Taasisi ya Tulia Trust imetoa kilo 400 za mchele kwa ajili ya mkono wa Eid el-Fitri kwa Waislamu wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Akikabidhi mchele huo, mratibu wa matukio kutoka taasisi ya Tulia Trust, Joshua Edward Mwakanolo, amesema lengo ni kuzifikia kaya zisizo na uwezo ili nazo zifurahie mfungo wa Ramadhani.
Kwa jina naitwa Joshua Mwakanolo kutoka taasisi ya Tulia Trust. Leo tuko wilayani Rungwe kwa ajili ya kuja kukabidhi futari kidogo ambayo ni takribani kama kilogramu 400. Tumeanzia msikiti wa Kiwira na sasa hivi tuko msikiti wa Tukuyu, ambapo Kiwira tumekabidhi kilogramu 200 na hapa Tukuyu tunakabidhi pia kilogramu 200. Na yote hii ni sadaka ambayo Mheshimiwa Naibu Spika ameamua kuitoa kwa sisi Wanarungwe, lakini haswa na lengo kubwa la hii futari ni kuangalia zile familia ambazo hazina uwezo katika kipindi hiki cha mfungo na kuelekea sikukuu ambayo wenzetu wanaelekea kusherekea. Kwa hiyo ametoa hii iftari ambapo kwenye kila roba lina kilogramu 100, ambapo ndani yake kwenye kila roba kuna kilogramu 5 5. Kwa hiyo kulingana na utaratibu wa msikiti ulivyo, wataona, kwa sababu tunaamini wao wanazijua zaidi familia zile ambazo zina uhitaji mkubwa tofauti na sisi. Kwa wao wataona namna na utaratibu mzuri wa kuweza kuwafikia wale kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia. Lakini pia mimi niwashukuruni kwa namna ambavyo mmetupokea, mlivyokuwa wakarimu, tumeweza kuonana tukazungumza vizuri, na bahati nzuri wengi tushakutana pia kipindi cha awali wakati tunakuja kukabidhi msikiti ambao pia alikuja kukabidhi mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika. Niwapongeze sana kwa namna ambavyo pia mnaendelea kutunza. Tutegemea labda tuenda tungekuta hali iko tofauti, lakini tumekuta hali imekuwa ni bora zaidi. Katika hilo pia tuwapongeze na tuwashukuru sana. Lakini kikubwa tuendelee kusisitizana haswa sisi kwa sisi wa Tanzania kwenye kipindi hiki kigumu ambapo nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla inapambana na janga la corona. Tuendelee kuwasisitiza watu wetu kuchukua tahadhari na kuwa makini sana na hili janga. Lakini vile vile niwashukuruni sana katika yote, niwatakieni kila laheri na wenda kwenye sikukuu tusikutane, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu atakuwa nanyi, atawabariki na tutasherehekea sikukuu yetu kwa amani kabisa. Nawashukuruni sana na asanteni sana.
Kwa niaba ya Waislamu wa wilaya ya Rungwe, mimi ndio kaimu shekhe wa wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo natoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Tulia kwa mchango ambao ametuchangia, kwani si mara ya kwanza, ni mara nyingi tu, na mara nyingi mtu unaweza ukasema labda utaki kutoa shukurani. Shukurani huwa unakuwa haina kiwango. Ukisema shukurani ni shukurani, kama alivyozungumza mtangulizi wangu hapa Sheikh wetu Sheikh Hashim, ni kweli Mama Tulia ametusaidia mambo mengi sana, na tukitaka tuzungumze moja baada ya jingine hatuwezi tukamaliza, tutakuwa tunayarudia yale yale. Lakini kubwa zaidi sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote ambayo anayafanya, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, asiwe anakutana na vikwazo. Kwa sababu yamezungumzwa mengi, mimi naomba niishie hapa na mtufikishie tu salamu zake kwamba sisi tumepokea na tutafanya kwa kiasi ambacho kwa vile ambavyo alivyotoa maelekezo inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia muondolee uzito katika mazito ambayo yanamkabili, kwa sababu amefanya jambo jema kuwalisha watu chakula. Kazi ya kuwalea viumbe ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hili jambo alilolifanya amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na naamini malipo atayapata makubwa duniani na akhera. Hatuna zaidi ya kumwombea dua, kwa sababu tunaamini dua ni silaha ya wenye kuamini, na siku zote tumekuwa tukimwombea na Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia afanikiwe mambo yake zaidi ya vile ambavyo anafikiri yeye, lakini msaada wa Mwenyezi Mungu uwe pamoja naye na wale wote wanaomsaidia katika utendaji na utumishi wake. Mungu ambariki sana. Asanteni sana. Kwa niaba ya Waislamu wa wilaya, kama tulivyosema, tunashukuru kwa mchango huu ambao umetolewa na Waislamu wana appreciate kwa kiasi kikubwa. Hatuna namna ya kueleza shukrani zetu. Kama tulivyosema, mheshimiwa anabaki kwa historia katika mji wetu huu wa Rungwe, kwa sababu tutaendelea kumkumbuka hata baada ya yeye kuondoka, vizazi na vizazi. Asanteni sana, tunashukuru kwa niaba ya Waislamu. Shukrani.
Aidha, baadhi ya viongozi wa msikiti wa Kiwira na Tukuyu hawakusita kutoa neno.
Jina langu naitwa Sururu M. Sururu, katibu wa msikiti wa Rahman wa eneo hili la Kiwira. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupokea mzigo huu kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunamwombea Mwenyezi Mungu Mafanikio mema zaidi. Vile vile tunashukuru na tunaahidi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuwapatia wale walengwa ambao wasiokuwa na uwezo. Naona? Kwa hiyo hii si mara ya kwanza kwa mheshimiwa. Kwa kweli kila mwaka anatukumbuka, tunashukuru anatukumbuka vizuri. Kwa hiyo hatuna zaidi la kusema, ila tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu maisha mazuri, uhai mzuri na mafanikio mazuri.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomfanya kiongozi wetu, mama yetu mpendwa mzuri kuweza kutupatia iftari hii kwa ajili ya zile kaya maskini ambazo walikuwa kwa mfano mwezi huu mtukufu wa Ramadhani walikuwa labda hawana chochote kile cha kuweza kujikimu. Kwa kweli tunamshukuru sana. Lakini pia kama alivyozungumza katibu hapa ni kwamba kwa kweli mama yetu huwa anatuunga mkono sana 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 sana. Lakini tunamwomba pia asichoke kutuunga mkono. Msikiti huu alhamdulillah tunashukuru juhudi nyingi 99% amezifanya yeye, lakini na sisi hatukubweteka. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumeweza kuzungushia msikiti huu fensi. Nafikiri ujenzi ndio unaendelea sasa hivi, mafundi wapo, na tumeweza kupatia mageti ambayo yako matatu, lakini mawili tayari alhamdulillah ndio haya hapo yamepachikwa. Kwa hiyo tunashukuru, na pia angeweza pia kututia nguvu alhamdulillah tuweze kuweka fensi yetu vizuri kama hapo ilipofikia, ili siku nyingine akija basi fensi lete mandhari nzuri kama msikiti unavyoleta mandhari nzuri. Tunamshukuru sana kutufikishia salamu zetu hizi. Nawashukuru.
Mbali ya kutoa futari kila mwaka, taasisi ya Tulia Trust imejenga misikiti miwili wilayani Rungwe, msikiti wa Kiwira na msikiti mkuu wa Tukuyu mjini. Kutoka hapa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.